Waswahili wanakuambia alisema haolewi mbona kaolewa, na alisema haoi mbona kaoa. Na pia vile vile hayawi hayawi, basi leo yametimia. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu ya Kim Media ya ndani na nje ya Tanzania, ambayo yana trend pamoja na kumeki headline pande zote. Yaani hapa nikiwa nazungumzia katika social media zote, lakini pia katika ulimwengu mzima. Mpenzi mtazamaji, na habari kubwa na nzito ambayo nimeweza kukufikishia na ambayo imeweza kuvuja na kuweza kuzua gumzo sana katika mitandao mingi ya kijamii pamoja na kutrend, ni kuhusiana na Fahyvanny ambaye huyu ni mpenzi wa mwanamuziki ama msanii wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa hapa namzungumzia Rayvanny, ambaye huyu ni CEO wa NextLEVEL ambaye hii ni lebo yake mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, basi hivi siku ya leo wameweza kuvujisha ama kuvuja kwa sintofahamu ambayo hii imeweza kuzua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa unataka kujua ni kitu gani ambacho kimevuja? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukuhabarisha pamoja na kukuonyesha video hiyo ambayo imeweza kuvuja ikiwaonyesha wawili hawa wanafanya jambo lao kubwa kabisa. Yaani hapa tunazungumzia karibu tena mpenzi mtazamaji, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe. Mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari kubwa ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, ni kuambie tu kuna video pamoja na picha ambazo zimevuja kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fahyvanny, ambazo picha hizo zinaonyesha wawili hawa bwana wanafunga ndoa ama wanajiandaa na maandalizi ya ndoa yao. Yaani picha fulani ambazo na video, kuna picha ambazo zimevuja zikimuonyesha Rayvanny pamoja na Fahyvanny anamvalisha shera, lakini pia vile vile video nyingine zikaonyesha wawili hawa wanafunga ndoa. Na hizi habari hizi tumeweza kuzipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa na Rayvanny pamoja na Fahyvanny, ambao wameweza kutufikishia kwamba wawili hawa licha tu ya kuweka hadharani kwamba wao wamerudiana, lakini pia vile vile kwa sasa bwana wanafunga ndoa. Na hii ikaweza kuzua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba hivi sasa kama Paula tu siku ya jana ambayo wameweza wawili hawa Rayvanny pamoja na Fahyvanny kuweka hadharani kwamba hawa ni wapenzi kwa sasa, lakini pia siku ya leo wakaweza kuonyesha kwamba wakaweza kuvujisha videos na pamoja na picha ambazo zinaonyesha wawili hawa wanafunga ndoa. Je, Paula ambaye huyu alikuwa ni ex wa Rayvanny ambaye alikuwa anatamba kabisa, ambaye huyu ndo alimpokonya Fahyvanny mchumba wake ama mme wake, atajisikiaje? Atakuwa katika hali gani? Mpenzi mtazamaji, nafikiri unafahamu ni kiasi gani ambacho kwa sasa Paula yuko ameharibika kisaikolojia. Watu wengi wanasema kutoka kwa watu wa karibu kabisa wa Paula, hapa nikimzungumzia pamoja na Juma Lokole, lakini pia na familia nyingine kina Kajala Masanja ambao huyu ni mama yake mzazi na vitu kama hivyo. Lakini habari kubwa ambayo imeweza kuzua gumzo pamoja na kutrend ni kuhusiana na wazazi hao wawili, hapa nikiwa namzungumzia Fahyvanny pamoja na Rayvanny ambao wana mtoto wao anayefahamika kwa jina la Jaydan. Wawili hao wameamua kufunga ndoa kabisa na kuhalalisha mapenzi yao, kama ambavyo video yao walioiachia inasema kwamba ni forever, basi wameamua kabisa kuhalalisha mapenzi yao na kuweka hadharani kwamba sisi tumefunga ndoa, basi sisi ni forever tena, hakuna kuachana, hakuna kufanya kitu chochote kile. Yaani Rayvanny bwana amemwambia Fahyma bwana, wewe waacha hata kama wajiseme, wajisnap, wapake ma makeup manini, lakini wewe ndo mama lao, hamna mtu ambaye anakuzidi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenganisha sisi hapa wawili. Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Sasa kupitia hii habari ambayo imevuja ya videos pamoja na picha ambazo tutakuonyesha mpenzi mtazamaji za wawili hawa ambao wamefunga ndoa kimya kimya, inasemekana kwamba bado wanaandaa maandalizi ambayo itafanyika ni harusi kubwa kabisa. Ifahamike kwamba kuna ndoa lakini pia kuna harusi. Hivyo basi wawili hawa wanaandaa harusi kubwa kabisa, ambayo harusi hii nafikiri mpenzi mtazamaji, kutokana na nchi yetu ya Tanzania, nafikiri itafanyikia Mlimani City, ambapo pana ukumbi mkubwa kabisa ambapo wasanii wengi wanatumia kufanya matukio yao makubwa kabisa. Hivyo nafikiri itakuwa ni hapo Mlimani City. Na hii imetoka kutoka kwa watu wa karibu kabisa na familia hii. Hapa nikizungumzia Rayvanny pamoja na Fahyvanny, watu wao kabisa wa karibu ama familia yao imeweza kutufahamisha ama imeweza kutujuza kwamba kuna maandalizi kabisa, vikao vya familia vinakaa kuhusiana na harusi hiyo baada ya hii ndoa ambayo wawili hawa wameifunga. Kuna vikao kabisa vinafanyika na hivi karibuni watatoa ni siku gani ama tarehe gani ambao wataweza kufanya harusi kubwa baada ya kufunga hii ndoa. Lakini pia vile vile mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kupitia huu wimbo wao wa Forever, moja kati ya vipande ambavyo walivirekodi, hata Juma Lokole aliweza kusema kwamba ameenda kurekodi Mbeya, ambao huko ni mkoani ama nyumbani kwa msanii huyu Rayvanny. Hivyo bwana, inasemekana kwamba familia imemwomba msamaha Fahyvanny na kumwambia kwamba kwa sasa bwana, tunaomba wewe uwe ndo mke wetu, hatuhitaji tena Rayvanny arukeruke aende kwa mwanamke mwingine. Yani hapa nikiwa namaanisha kwamba Fahyvanny amridhie Rayvanny kutokana na yale ambayo aliweza kumfanyia kama vile kumchiti ama kumwacha kwenda kwa Paula na kuweza kumfanyia vitimbi kupitia mitandao ya kijamii, vitimbi tofauti tofauti. Hivyo sasa familia imeamua kumwomba msamaha na kuamua kuwarudisha kwa pamoja na kumlea mtoto wao Jaydan. Hapa ndo namzungumzia Jaydan Vanny Boy. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nikuambie kwamba kutokana na hili ambalo limeweza kuvuja na ambalo tunakuonyeshia hapo katika skrini yako, na nafikiri unalitazama vizuri, na hizo picha ambazo zinaonyesha wawili hawa wanavalishana shela, lakini pia katika maandalizi ya ndoa kabisa wanafunga ndoa. Mpenzi mtazamaji, hili wewe unalionaje Ama unalipi la kusema juu ya ndoa yao? Mimi nikwambie tu dropisha comment zako hapo chini, na ukishazidropisha hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, kwa sababu wewe ndio mtu wa nguvu kabisa ambaye unaweza kutuambia kwamba hiki bwana ni hiki, hiki na hiki, na sisi tukakisikiliza na tukaenda nacho na tukakichukua. Basi mpenzi mtazamaji, dropisha comment zako hapo chini. Hilo ni jambo la umuhimu kabisa kwetu sisi, lakini pia vile vile ili uweze kuwa kwanza kupata notifications za matukio yote hapa, nikiwa namaanisha harusi ambayo inafuatia baada ya hii ndoa ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, utakuwa kwanza kabisa kupata matukio hayo. Lakini pia vile vile matukio makubwa mengine ambayo yanahusisha wasanii wakubwa ama watu maarufu wakubwa kabisa utakuwa unapata kupitia chaneli yetu na kupata notification moja kwa moja kupitia hayo matukio ambayo tunaposti. Karibu na asante tena na kwaheri kwa sasa.